Alright, habari yako, naitwa Irene Kamugisha, karibu kwenye segment zetu ambazo mimi natoa fixyou ya one on one. Leo nataka nizungumze na mtu ambaye ameachwa, umeachwa na mpenzi wako na kwa bahati mbaya sana ulikuwa bado unampenda au unapitia divorce. Kwa bahati mbaya sana imetokea wakati ambao bado, siku zote kuachana lazima kuwepo na mtu mmoja ambaye anakuwa bado ana mapenzi na mwenzie, ila unakuta upande wa pili mapenzi yamekata. Kwa nakupa pole sana kwa kupitia changamoto hiyo, lakini nikwambie kwanza, unatakiwa utambue huo sio mwisho wa maisha. Maisha lazima yaendelee. Kwa lugha nyingine tunaweza kusema pia wewe unafananishwa na mtu anayepitia maombolezo, mtu anayeomboleza, kwa maana ya kwamba mtu huyu anaumia kwa sababu anamkosa mtu fulani kwa sababu amefariki. Kwa mtu akiachwa, maumivu yale yanafananishwa na kuomboleza. Kwa sasa nataka nikueleweshe kitu kimoja awali ya yote. Kuachwa, wewe hautakuwa wa kwanza wala hautakuwa wa mwisho. Na nikuulize swali, yani kama usipopitia wewe, nani apitie? Kwa hiyo inabidi upitie wewe, upitie huo mchakato wote ili uweze kuwa darasa au funzo kwa watu wengine. Utajuaje sasa kama unaelekea kupona moyo pale ambapo unakuwa umeachwa? Kama kwa mfano ukiwa umeachwa tu ile shwa, mtu amekuacha. Cha kwanza kabisa huwa unapenda lazima, yani automatic tu kibinadamu unajikuta unamfuatilia sana huyu mtu. Fuatilia status zake, unamfuatilia Instagram, unamfuatilia Facebook, unamfuatilia TikTok, unamfuatilia kwenye social media zake zote. Huyu mtu hamwasiliani, lakini una habari zake. Aidha utawatafuta marafiki zake wa karibu au utatafuta mtu fulani, mradi akupe information. Kwa ukiona unataka kujua information za ex wako, ujue bado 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 ndugu yangu, bado hujapona. Ili uweze kupona na kupiga hatua, inabidi uache kumstalk. Acha kumfuatilia kwenye social media zake, kwenye WhatsApp zake, status, block, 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 block. Najua kuna muda utamisi, ni sehemu ya kibinadamu. Ni sehemu ambayo inamkuta kila mwanadamu. Kuna muda utamkumbuka, ni kawaida. Kwani wangapi unawakumbuka kwenye maisha yako? Lakini haimaanishi urudiane naye. Mimi nataka nikueleweshe kitu. Ex wako kwanza unatakiwa uelewe, si mtu mbaya. Yaani si mtu mbaya. Najua mkiachana hivi kuna vitu unakuwa unatamani yani unamwombea dua mbaya, unatamani hata kimpate kitu huko, sikia amekuwaje, sijui amekuwaje, lakini hakitokei. Kwa nini? Kwa sababu wewe si Mungu. Mungu ndo alimuumba yule, Mungu ndo anambariki, Mungu ndo anampa maisha, Mungu ndo anamletea baraka kwenye maisha yake. Kwa hiyo nataka uelewe kwamba ex wako sio adui yako. Ex wako wala si mtu mbaya. Kwa nini? Unatakiwa uelewe kwamba yale yalikuwa ni mahusiano, na kwa bahati mbaya yale mahusiano hayajakwenda kama ulivyotarajia. Kwa hiyo ex wako ndio maana unaona anaweza akaendelea na maisha yake as usual, kama kawaida. Alafu wewe huku unateseka, unamwombea dua mbaya. Unatakiwa umsamehe na ujue kwamba yale ilikuwa ni sehemu ya maisha. Katika mahusiano yale mambo yalishindikana, yanatakiwa kwenda pengine. Kwa hiyo ex wako sio adui yako wala sio mtu mbaya, ila unatakiwa kuelewa tu kwenye akili yako kwamba mahusiano yale yaliyotokea hamkuwa compatible, au kuna vitu vingi sana ambavyo hamkuendana. Kwa hiyo ni kutokuendana kwa kifupi. Kwa usimchukie, usimwombee dua mbaya, muombee mafanikio, muombee nini. Ukiona unaanza kuhadithia story za ex wako bila kusikia kuumia, bila kusikia unapata kihasira fulani, bila kusikia maumivu, ujue tayari unaelekea kupona. Nitakupa story yangu. Mimi before niolewe kwenye, yani rasmi kwenye ndoa, niliwahi kuwa na boyfriend. Nilimpenda kinoma. Tulikuwa hapo chuo, Nilimpenda, yani nilimuelewa kusema kweli. Nilimuelewa yule kaka na baadaye tukaenda tukaenda tukaenda, yeye akamaliza chuo akaniacha chuo, alafu akapata kazi huko nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo sasa alivyoenda kule, kale ka distance kidogo kalitupatia shida. Mambo yakatokea mengi, unajua mbilinge hapo, yani zikawa nyingi sana. Alafu siku moja ananipigia simu kwamba anaoa. Alinipigia simu mwenyewe. Akaniambia, Irene, sitaki usikie kwa mtu mwingine. Mimi nataka nikwambie kwamba naoa. Yani by the way, marafiki zangu wale watu wangu wa karibu walikuwa wanamjua. Mama nilishamdokezea stori zake. Yani I say, tulikuwa tumefika somewhere. Kwa hiyo sasa nikajikuta nikasema, hey, sasa hapa itakuwaje? I say inauma, inauma kuliko unavyodhani. Alioa na yule mwanamke aliyomuoa si mimi, hakuwa mimi. Kwa hiyo maisha yake yeye yaliendelea as usual. Story ile ilinifunza sana na niliumia sana. Ndo nikagundua kumbe kuna saa unaweza ukaenda kanisani ukaabudu, ukapiga magoti, ukagaragara. Kwa sababu tu ya maswaiba yanayokukuta kwenye maisha. Kwa hiyo Mungu mimi alininyanyua. Kitu kingine, unapokuwa umeumizwa moyo, usikimbilie kuanzisha mahusiano mapya. Mahusiano mapya yale, kwa sababu unakuwa bado una maumivu, yale mahusiano unaweza usifanye vizuri sana, kwa sababu moyo tu ukipona utaona yule mtu kama vile hakufai. Kwa unavyopitia maumivu ya kuachwa, hakikisha unajipa muda wa kukaa na kujitafakari. Yes, feel the pain. Alafu jiruhusu maumivu yale ya kutoke, uendelee na maisha mengine. Kwa hiyo wanasema kubadili tabia lazima ubandike tabia nyingine. Kwa hiyo inabidi ubadilishe rutini yote ambayo ulikuwa unafanya na yule mtu ili uweze kuanza rutini mpya ya maisha mapya. Natumaini nimekusaidia kwa sehemu moja. Majina yangu mimi naitwa Irene Kamugisha, nitakuwa mwalimu wako katika eneo la mahusiano, lakini pia na maisha kwa ujumla. Hakikisha umesubscribe, nipe mawazo yako chini ya comment. Ulipigwa tukio gani wewe mpaka ukahisi kukimbia nchi? Tusemezane kwenye comment ili tuwape uwanja na wengine kujifunza. Karibu sana na asante sana kwa kuwa sehemu ya Fix You.